Hawa ni ndugu zetu ambao wamekuwa wakiishi katika hali duni ya kimaisha inayosababishwa na kutokuwa na uwezo wa kutembea na hata kufanya kazi, ikiwa ni pamoja na kukosa nyenzo za kuwawezesha kutembea kama anavyoeleza Pius Kayombo ambaye ni mlemavu.
Changamoto tulizokuwa tunapatana nazo, kwenda kanisani ilikuwa ni vigumu, mvua zikinyesha kutembea ilikuwa ni kazi ngumu, kwenda pia katika kazi za shughuli za kutafuta hela kiujasiriamali ni ngumu. Lakini sasa tulivyopata hizi, naamini wazi hapa sasa ni kazi tu na tutaweza kwa kupitia nyenzo hii tuliyoipata leo.
Kufuatia hali hiyo, kampuni ya sigara ya Tanzania TCC imetoa msaada wa vifaa saidizi ambavyo ni viti vya magurudumu. Mpaka sasa viti 1500 vimekwisha gawiwa kwa walemavu katika awamu mbili, awamu ya kwanza ikiwa ni mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, na sasa ni katika mkoa wa Ruvuma ambao ni sehemu ya mpango wa kampuni hiyo kurejesha katika jamii.
Hii imekuja baada ya kupokea maombi kutoka kwa wenzetu wa SHIVYAWATA, ambapo tayari tumeshagawa katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Dodoma na sasa tuko mkoa wa Ruvuma. Kampuni ya TCC inatambua kuwa watu wenye ulemavu wakijengewa uwezo wanaweza kufanya mambo makubwa na kubadilisha maisha yao. Ni matumaini ya kampuni ya TCC kuwa vifaa hivi vitaleta utofauti katika maisha ya walengwa.
Akizungumza katika hafla ya kukabidhi vifaa hivyo, mkuu wa wilaya ya Songea Pololet Mgema amesema mara nyingi makundi ya wanawake na walemavu yamekuwa yakisahaulika katika jamii na hivyo kuitaka jamii kusaidia kundi hilo.
Haya ni makundi ambayo husahaulika sana, lakini ninyi mmeweza kuwakumbuka ili waweze kujikwamua na umaskini. Nawapongeza sana kampuni ya sigara kwa juhudi hizi, na natoa rai kwa makundi haya kuchangamkia mradi huu na kuhakikisha kila mmoja anajiendeleza.
Atanas Nguru ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Ruvuma, SHIVYAWATA, anasema vifaa hivyo vitasaidia walemavu kuweza kufanya shughuli zao za kila siku.
Na vifaa hivi ni kama vinavyoitwa kama ni vifaa saidizi. Kwa hiyo vitawasaidia watu wenye ulemavu kufanya mambo mbalimbali. Wengine walikuwa wanashindwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa sababu walikuwa hawana hivi vifaa, lakini kuanzia leo hii wataweza kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Na hata kama watu watabuni biashara mbalimbali za kufanya, basi watakuwa na uwezo wa kufanya hizo biashara kwa kutumia hivyo vifaa. Ndugu mgeni rasmi, kitendo ambacho kimefanywa na kampuni hii ya sigara ni kitendo ambacho kwa kweli ni cha kimungu kabisa.